Wito wa kuanzishwa kwa mazungumzo ya wazi kati ya serikali na vijana unaendelea kushika kasi miongoni mwa viongozi wa kisiasa nchini, wakisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kudumisha amani na utulivu wa taifa. Rais William Ruto akizungumza katika Ikulu jijini Nairobi, amesisitiza kuwa hatayumbishwa na misimamo ya upinzani wake, akisisitiza kuwa yuko tayari kutekeleza majukumu yake kama rais.
Na hata saa hizi bado hawajaamini mimi ni rais, bado wanahangaika eh. Si ndio? Lakini Mungu ni nani bwana? Eh? Mimi ndio niko hapa kwa sasa.
Wakati huo huo, viongozi wa ngazi mbalimbali wakiwemo magavana na wabunge wamehimiza serikali kufungua milango ya mazungumzo na wadau wote ikiwemo vijana, wanaharakati, viongozi wa dini na upinzani ili kuwafikia suluhu ya kudumu kwa changamoto zinazokumba taifa.
We must have a national conversation on the youth affairs, kwa sababu vijana ndio wengi. Vijana, they are almost 75% of the population. So you cannot ignore vijana ambao ni ma-Gen Zs.
Tunataka maongezi ya viongozi kutoka sehemu zote za Kenya hii, kutoka viongozi wa makanisa, viongozi wa walimu, professionals ambao tuko nao, hawa vijana wanaitwa Gen Z, wale watu walikuwa katika maandamano ya Sabasaba.
Hata hivyo, upinzani umeendelea kuitaka jumuiya ya kimataifa hususan Umoja wa Mataifa kuingilia kati na kuchukua hatua kufuatia machafuko ya hivi majuzi yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Sabasaba ambayo yalisababisha vifo, majeraha na uharibifu mkubwa wa mali, wakielekezea lawama vyombo vya usalama.
So we need Kenya to be looked carefully because the way we are sliding into a very dangerous situation where government turns against its own citizens. You have a government which you have elected turning against you, turning against your businesses, killing you, abducting you, merely because you have chosen to exercise your rights as citizens.
Kwa upande wao, vijana kupitia mitandao ya kijamii wameelezea kusikitishwa na kauli za baadhi ya viongozi wa serikali, wakisisitiza kuwa wanatamani kuona serikali inayowajibika, inayokomesha dhuluma za maafisa wa polisi na inayotimiza ahadi zote zilizotolewa wakati wa kampeni. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.